Karibu tena ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha Ijue TPHPA. Mtaalamu wetu atajitambulisha na kisha kuendelea kuwapa na kuwaelezea nini majukumu ya sehemu hii ambayo anasimamia. Karibu.
Kwa majina naitwa Musa Chidinda, ni manager, kaimu manager katika sehemu ya usimamizi wa usafi wa mimea na karantini. Sehemu hii inapatikana katika idara ya usalama wa bioanuwai ya mimea, yani kizungu tunasema Plant Biosecurity Department, na idara hii inasimamia sheria ya afya mimea namba 4 ya mwaka 2020 pamoja na kanuni zake za mwaka 2023. Idara hii ina majukumu mengi sana kwa mujibu wa sheria, na kati ya majukumu hayo mojawapo ni pamoja na kuhakikisha kwamba kufanya ukaguzi wa mazao na mimea yote inayosafirishwa kwenda nje ya nchi au yote inayoingia ndani ya nchi, na vile vile inafanya usimamizi katika kuhakikisha masuala ya ufukizaji wa mashehena zote ambazo zinaenda nje ya nchi kutokana na matakwa ya nchi zinakokwenda. Lakini vile vile tunafanya kazi za ukaguzi mashambani, hasa kwenye yale mashamba yanayozalisha kwa ajili ya kupeleka mazao nje ya nchi kwenye masoko mbalimbali kama jumuiya ya Ulaya na kadhalika. Na tunafanya mashambani, kwa hiyo tunafanya mashambani, tunafanya kwenye sehemu ambapo wanafungashia, tunaita pack house, pale wanapofungashia mizigo hiyo, kama ni maua, kama ni mboga mboga, kama ni matunda, tunafanya packing na kuhakikisha tunazisajili hizo pack house zote kutokana na matakwa ya masoko ambapo yanakwenda, ili kuhakikisha basi bidhaa inayotoka pale inakizi ubora ule unaotakiwa kwenye soko husika. Lakini pia eneo la ukaguzi limegawanyika katika maeneo zaidi ya matatu. Tunafanya ukaguzi mipakani kote, yani hizo ukaguzi tunazifanya kwenye mipaka, tunafanya kwenye viwanja vya ndege, bandari, bandari kavu na kwenye magodauni ambapo zinafanyika shughuli hizo. Lakini pia tuna jukumu la kisheria la kusimamia surveillance au survey ya visumbufu vyote kwenye mazao mbalimbali nchini. Na hizo surveys zinatusaidia kupata orodha ya visumbufu katika kila uzao husika, na linatusaidia katika kufungua masoko. Tunapokuwa tunabadilishana taarifa hizi na mataifa mengine, tutasaidia kufungua masoko ya mazao yetu ya kilimo. Na vile vile tuna, kwa mujibu wa sheria kama nilivyosema, tukipata hiyo listi tunafanya uchambuzi wa hivyo visumbufu, kujua athari zake mbalimbali, na inatusaidia sisi kutengeneza condition au kwa Kiswahili tunasema vigezo vya mtu aidha anayetaka kuingiza mazao katika nchi yetu avizingatie ili kuweza kuilinda nchi na visumbufu vigeni. Kwa hilo ndio jukumu mama naweza kusema tunafanya kama mamlaka. Majukumu mengine ni kutoa mafunzo kwa wazalishaji na wasafirishaji wa mazao ya kilimo pamoja na mimea nchini.
Asante. Unaweza ukatueleza ushirikiano wenu na nchi jirani au na nchi za mbali ukoje?
Kwa kweli, kwanza niseme idara yetu kama nilivyosema inapatikana kwenye mamlaka hii ya afya mimea na viuatilifu ambayo kimataifa tunajulikana kama chombo maili au mahususi kinachoratibu masuala ya afya mimea katika nchi yetu. Kwa hiyo mashirikiano yanaanzia hapo kwamba kama chombo mahususi kinachoshirikiana na mambo ya afya mimea, tunashirikiana na mataifa mengine kwa kupitia chombo chingine au mikataba mingine ambayo Tanzania tumelizia. Mfano, Tanzania sisi ni wanachama hai wa shirika la biashara duniani, yani WTO, lakini kupitia WTO tuna kitu kinaitwa WTO SPS Agreements. Haya ni matakwa ya usalama wa afya mimea, afya ya wanyama na afya ya binadamu. Kwa hiyo kwa kupitia hayo mashirikiano sisi pia ni wanachama hai wa chombo chingine ambacho naweza nikasema ni kama mtoto wa WTO, kwa sababu anatekeleza majukumu ya WTO kinaitwa IPPC. Hii IPPC ni International Plant Protection Convention. Ni convention inayoratibu masuala ya afya ya mimea duniani na ina wanachama, nchi wanachama 184, Tanzania tukiwemo. Kwa hiyo utaona sasa kuwa wanachama inatulazimu kuhakikisha tunajilinda sisi na tunawalinda wanachama wetu kutokana na visumbufu hivi vya mimea na mazao. Kwa hiyo mashirikiano yanaanzia hapo kimataifa. Kwa hiyo tunashirikiana na dunia kwa kupitia hichi chombo cha IPPC, lakini pia tunashirikiana na kikanda na chombo chingine kinaitwa Inter-African Phytosanitary Council. Hii ni chombo mahususi cha kikanda ambacho kinaratibu masuala ya afya ya mimea kwa upande wa Afrika, na ndicho kinatuunganisha na huyu tunamuita IPPC na shirika la biashara duniani. Kwa hiyo hayo mashirikiano ndio yanaanzia pale, na yakitoka sasa pale tuna mashirikiano mengine ambayo tunayafanya kikanda. Tuna watu wa SADC, tuna mashirikiano nchi za SADC. Sisi ni pia ni wanachama hai wa jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC, ambapo kuna SADC kuna annex ya SPS protocol ambayo Tanzania tunaitekeleza kwa namna moja au nyingine. Lakini haitoshi, pia tuna mashirikiano ya kikanda mengine ya Jumuiya ya Umoja wa Afrika Mashariki EAC, na kwa kupitia EAC SPS protocol sisi tunashirikiana nao katika kutekeleza vigezo mbalimbali. Yaani wanachama wa jumuiya hizi ili waweze kufanya biashara kwa utulivu, kwa kujilinda na kuwalinda wenzao, tunajikuwa tumejiwekea hayo matakwa kupitia hizi SPS protocols ambazo sisi tumeridhia. Kwa kuna jinsi tunatekeleza matakwa yale ili tuweze kumlinda mwenzetu na mwenzetu anatekeleza yale zote kutulinda sisi kutokana na visumbufu hivi vigeni na hatarishi kwenye biashara ya kilimo na mazao. Kwa mashirikiano wao yamekaa hivyo kwa upande wa kimataifa.
Sawa sawa. Na nimeona mnashirikiana na wafanyabiashara mbalimbali wanaotaka kusafirisha mazao na vitu kama hivyo. Vipi kuhusu elimu
Kwenye eneo la mashirikiano na wafanyabiashara na taasisi zingine ambazo tunafanya nazo, kama taasisi kama za TAHA tunafanya nazo kwa sababu ni taasisi ambazo zinakuwa zina vikundi vikubwa vya wakulima na wale wakulima wanakuwa wanasafirisha kwenda nje. Sasa katika maeneo haya, ili tuweze kushirikiana vizuri, lazima tuweze kuwapa miongozo, na miongozo hii tunaitoa kwa njia ya elimu. Kwa hiyo ni kutokana na soko ambalo unapeleka lina matakwa gani na unatakiwa ufanye nini ili kuweza kuyafikia, na ni jinsi gani uweze kuratibu masuala yako katika uzalishaji na nini, na vitu gani vya kuhakikisha unavihakikisha haviambatani kwenye mazao yako, kama vile visumbufu, tunasema visumbufu vya karantini ni visumbufu ambavyo havitakiwi kwenye nchi ambapo unapeleka mzigo. Kwa hiyo tunawapa mafunzo kwenye eneo kuhakikisha wanazalisha, kuhakikisha wanakizi vigezo hivyo katika uzalishaji na katika usafirishaji.
na utaratibu wa mafunzo upoje? Labda ili kuwapata, kuwataarifu, sasa tunataka tuwape mafunzo, utaratibu ukoje kwa ujumla?
Utaratibu mara nyingi kunategemeana na aina ya mafunzo tunayopeleka. Kama tunaona tunahitaji kupeleka mafunzo ya kuhakikisha waweze kufanya kaguzi mbalimbali kwenye maeneo yao, tunafanya kaguzi kwa kupitia hizi app, tunasema ni apex za wakulima kama TAHA. TAHA wanakuwa na wanachama wao, mfano kama hapo wanachama wao Arusha, Kilimanjaro, na ambao wana mashamba makubwa wanaozalisha kwenda Jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo tunapitia wale wanawaita wanachama wao, na sisi tunakwenda kwa pamoja, tunaenda kutoa mafunzo. Tumeshafanya hivyo kwenye mazao kama ya parachichi, tumeshawaita wanachama wote wa TAHA na wengine wanaozalisha maparachichi, tumewapa mafunzo ya kukizi vigezo na matakwa ya masoko husika.
Ni changamoto gani mnazozipitia katika kutekeleza yote hayo? Changamoto gani mnazopitia na utatuzi wake mnaufanyaje?
Changamoto kubwa tunayoifikia mara nyingi ni uelewa unakuwa mdogo kwa baadhi ya wafanyabiashara. Hasa kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wanatamani kuingia kwenye biashara ya mazao lakini hawana taarifa za masoko. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja wao ambayo tunaipitia, na kinachotokea sasa ni kwamba unakuta mfanyabiashara yule ameshaandaa mzigo wake tayari kwa kuupeleka kwenye soko husika bila kujua soko lile limefunguliwa au halijafunguliwa, na athari za kupeleka biashara hizo kwenye soko ambalo halijafunguliwa inapelekea hiyo biashara yake inaweza ikarudishwa kwa gharama zake au ikateketezwa au ikahitaji usimamizi fulani ambao utafanyika chini ya gharama zake. Na hivyo hivyo hata wakati wa kuingiza tunapata changamoto, wafanyabiashara ukuta Ameshaleta mzigo, umeshafika kwenye mpaka bila kuwa na vibali mahususi vya kumruhusu kufanya ile biashara na kuingiza, kwa sababu lengo ni kujilinda. Kwa hiyo hizo ni changamoto tunazipitia sana kwenye biashara, na mara nyingine tunakutana na wafanya biashara wasio waaminifu, ambao mtu anaamua tu kwenda kufanya biashara pasipo kufuata taratibu, kanuni na sheria zinazoongoza hiyo biashara kwenye nchi husika. Kwa hiyo hizo ndio changamoto kubwa kwenye eneo letu la utendaji.
Asante. Ni mafanikio gani unaweza ukatueleza mlioyapata katika kitengo chenu katika utekelezaji wa majukumu yenu?
Mafanikio ni mengi sana ndugu mtangazaji, mengi sana, lakini kwa kifupi mafanikio makubwa tumeweza kuyapata. Moja, tunaishukuru kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutuhamisha kutoka kwenye mfumo ule tulikuwa tunafanya manyo wa kufanya malipo ya kiserikali kwenda kwenye mfumo wa kutumia njia ya kielektroniki, tunatumia GPG. Lakini pia tunaishukuru Wizara ya Kilimo na Mamlaka ya Afya Mimea kwa kuhakikisha pia tumeondoka kwenye kutoa vibali kwa njia ya tuseme tunasema manyo, lakini sasa hivi sasa tunakwenda kwenye tunatoka kwa njia ya kielektroniki. Tuna mfumo kabisa mahususi unaitwa ATMIS, na huu mfumo ndio unaratibu shughuli zote za ukaguzi, utoaji wa vibali kwenda nje ya nchi. Na ndio mfumo ambao umetusaidia sana kuondoa tatizo la vibali feki kwa wale wafanyabiashara wasio waaminifu, lakini pia imetusaidia kuondoa ubadhirifu kwenye maeneo mbalimbali kwa kuondoa ile tunasema physical contact, mteja kuonana na mtoa huduma macho kwa macho, sura kwa sura. Sasa hivi ni kwenye mfumo, mtu yuko nyumbani anatoa na anaenda moja kwa moja, akishaomba anapata faito anapata huduma zetu akiwa huko huko nyumbani kwake. Tunampa huduma zetu, analipia akiwa huko huko na analipa fedha inaenda kwenye kwa kutumia nani control number inaenda kwenye malipo ya serikali bila ubadhirifu wowote. Hii imetusaidia sana, na hatua kubwa tunaenda kuipiga sasa, tunaenda kuanza kufanya mbadilishano wa vyeti vyetu na nchi zingine kwa njia ya elektroniki. Kwa hiyo tunaanza kuingia MOU, makubaliano na baadhi ya nchi ambazo tutakuwa tunafanya hiyo exchange au mabadilishano ya hizo huduma. Kwa hiyo tunazidi kuongeza uaminifu kwenye masoko yetu, tunazidi kujenga uaminifu kwa wateja wetu na bidhaa zetu ambazo zinatoka nchini. Kwa hayo ni mafanikio makubwa sana kwa upande wa sehemu yangu mimi ninayosimamia kama kaimu manager wa usimamizi wa karantini na usafi wa mimea. Na naishukuru mamlaka kwa juhudi ambazo inaziweka kuhakikisha kwamba tunakwenda kuboresha eneo hili. Niseme kwamba ni eneo pana na ni eneo ambalo linatusaidia kama nchi mazao yetu kuweza kufikia masoko mengine. Bila sisi hakuna mazao ambayo yanaweza kutoka kwenda nje ya nchi. Ndio.
Wito kwa wafanyabiashara na wadau mbalimbali ambao mnafanya nao kazi, wakulima, unawaambia nini?
Kwa wakulima ninasema kwamba kilimo sasa hivi sio kilimo holela. Ni kilimo, tunasema kilimo biashara. Kilimo kinachozingatia hitaji la soko. Kwa wakulima wetu, hizi fursa mbalimbali za mazao mbalimbali kama uhitaji wa soya, masoko ya soya nchini China, uhitaji wa maparachichi India na Marekani na maeneo mengine. Wito wangu ni kwamba wazalishe kwa viwango vinavyozingatia hitaji la soko. Lakini kwa wafanyabiashara na wasafirishaji wakubwa wa mazao ya kilimo, wito wangu ni kwamba wahakikishe wanafuata utaratibu kwa kuzingatia kanuni na sheria na vyombo ambavyo vimewekwa kwa serikali kwa ajili ya kuratibu hii biashara, ili tuhakikishe sasa bidhaa zetu zinavuka kwenda mpaka zikiwa zina ubora unaotakikana. Kwa kufanya hivyo, tunakwenda kulinda soko letu, tunaenda kulinda hadhi ya Tanzania kwenye masoko ya nje, na tutafanya uhitaji wa mazao yetu kuwa mkubwa. Kwa hiyo hilo ndio nitaka niliseme.
Asante sana. Karibu.
Nakushukuru sana.
Asante. Ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji umenufaika na elimu hii iliyotolewa na mtaalamu huyu kutoka kitengo cha usafi wa mimea na karantini. Tukutane tena katika kipindi kijacho cha Ijue TPHPA. Karibu.